Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Najisikia kuwa kimalaya, nidangedange niende zangu Ulaya, nipate lijamali mbakwaya, niliporepole kila kitu lite fire.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, it's another beautiful day, wakati mwingine na mimi ndo mtu wako ambaye nakuletea siku zote info za burudani. Sasa siku ya leo nikaona sio mbaya nije mtembelee mtayarishaji, mtu ambaye anatuandalia muziki mzuri kabisa unakuja mtaani. Anaitwa Dupa. Ni mtu ambaye ameandaa muziki mizuri mingi sana. Ashamfanyia nyimbo Rich Mavoko, kamfanyia Zaidi, kamfanyia Chemical na watu wengine wengi sana, ameshafanyia mangoma makali sana. Sasa Dupa atazungumza mambo mengi sana tuweze kumjua anatokea wapi, amefanya vitu vingi vingapi. Kuna watu wengine sijawataja hapa ambao wamefanya nao ngoma, lakini tutamjua kindani na kwa nini ameamua kufanya kazi ya muziki na sio kazi nyingine. Inakuwaje bro?
Aisee, poa poa sana.
Kwanza nimefurahi kupata time kuja kukutembelea studio kwako. Nimependa the way ulivyoandaa vitu. Hongera sana.
Nashukuru, nashukuru sana, nashukuru sana.
Kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia Mwendokasi TV, labda Dupa umeanza muziki au umeanza kufanya kazi ya muziki ukiwa na umri gani mpaka saizi, au Dupa ni nani?
Okay. Rasmi nilianza kazi ya mziki 2013 ndo ilikuwa official kwamba naaminika naweza nikafanya kitu na watu wakakipokea, lakini kuanza kabisa matured nilianza tangu 2010 nikiwa shuleni. Yep. Kwa hiyo baada ya 2012 nikabahatika kupeleka watu Super Nyota, Mashujaa na Jomeka. 2013 ndo na mimi ndo naihesabu kuwa ni mwaka ambao rasmi mimi kuwa production kabisa, mtu kuniamini na kufanya kazi na mimi mpaka leo hii.
Msanii wako wa kwanza kabisa ambaye ulifanya naye kazi na ikaenda?
Msanii wangu wa kwanza kipindi hicho alikuwa Chris Wamaria. Kuna nyimbo inaitwa Usinihukumu, aliimbaga kilomita 6, tulitoa nyimbo Usinihukumu, ilifika mahali fulani. Na pia msanii wa pili alikuwa PNC, nilifanya naye nyimbo inaitwa Yule Yule, ilikuwa mwaka 2016 kama sikosei, 15 au 16. Nao ilitufikisha mahali fulani. Na ukizungumzia sasa hivi mwaka 2019 ambayo imepita na huu 2020, nimebahatika kufanya na wasanii wengi kama Rich Mavoko, Usizuge, nimefanya na kina Zaidi, kina Chemical na wengine wengine kibao ambao bado hawajaweza kuachia track zao.
Umemzungumzia Omari ya kilomita 6, ni moja ya watu pia ambao wamesimama kidogo kwenye kazi, hatuwasikii, labda kwa sababu ni washikaji zako, hujawahi kupata time. Mshikaji, mbona vipi hatukusikii kwenye game, umesimama kwa muda mrefu?
Kweli kwa Chris Wamaria ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tunaongea sana na ikizingatia tumetoka mkoa mmoja wote Morogoro katika hustling zetu. Alisimama kidogo kutokana na mambo ya kifamily na alipata shida shida fulani hivi ambazo mwenyewe binafsi secret, sio vizuri kuanika vitu bwana, alipata na shida fulani, lakini ilimuia yeye vigumu sana kuendelea na muziki. Lakini 2019 mwaka jana nazungumzia, tuliweza kufanya vibao vitatu ambavyo mwaka huu yeye anatazamia kuviachia. Na wiki moja iliyopita nyuma ametoka kuwasiliana na mimi, bwana Dupa, sasa hivi niko tayari sasa kuachia pini. Sasa sijajua yeye amesuggest mwezi gani, lakini ameniambia haitokuwa mbali.
Wasanii wengi wa zamani ambao wakitaka kurudi kwenye game huwa wanapata shida sana, yaani anaweza karudi hata na ngoma kali kivipi, lakini ile kazi yake kwenda kama zamani inakuwa ni ngumu. Unadhani huwa wanakwama wapi mpaka kazi zao zinashindwa kwenda sana?
Kwa mimi ninachokifikiria, wengi wanatumia ule uzamani kwamba wanakuwa wabishi. Samahani, sitaki kuwa listi, lakini wengi wanatumia ubishi kwamba ukimwambia bro, sasa hivi tunatakiwa tupromote hivi, tafuta hivi, fanya hivi ili kazi ifike. Ah, hamna. Mbona zamani tulikuwa tunaachia tu bwana, mapini yanafika mtaani. Naambia, sasa hivi imekuwa tofauti, dunia iko kiganjani, kwa hiyo tufanye hivi, tufanye hivi. Wengi wanazingua, na wengine labda way back huko walivyokuwa wanafanyaga mziki, labda walikuwa wame interrupt na baadhi ya watu wa media, kwa nao inakuwa vigumu hata afanye ngoma kali vipi, haipewi support. Kwa huyu mtu bwana alishakuwaga snitch. Kwa mimi, kwa upeo wangu nafikiria hivyo.
Umezungumzia pia kwa wewe ni mtu ambaye ulifanya ngoma ya Rich Mavoko, and of course mimi nilikuwa nafuatilia sana ile ngoma, nimemfuatilia Rich Mavoko, kama unafahamu ni mtu mkubwa sana, lazima afuatiliwe na watu wengi sana. Lakini Rich Mavoko ni mtu ambaye toka ametoka WCB amefanya ngoma chache sana, na ngoma ambayo ulifanya wewe Usizuge ndio ngoma ambayo mpaka saizi inazidi kumfanya aonekane kuwa Rich Mavoko yupo. Kwanza ugumu wa kufanya ile kazi na Rich Mavoko ulikuwa wapi?
Ugumu kwanza nilikuwa sijawahi kukutana naye Rich Mavoko tangu naanza kazi zangu za mziki, nilikuwa sina contact naye wala hatujawahi kuonana hata siku moja.
Kulikuwa kuna project ambayo nilipangwa niende nikafanye naye kwa Rich Mavoko, studio ya Rich Mavoko, ni msanii mwingine Shebi Medicine. Itakuwa niende nikafanye naye pale kazi. Kwa hiyo alinikurupua tu, bwana Dupa, embu toka twenzetu hivi kwa Rich Mavoko, tukaona tukafanya kitu fulani. Basi ikawa kama ndo tumekuwa first day tumeonana. Kwa kuna kitu akakigundua kwangu Rich, baadaye akaniambia bwana uncle, unaweza ukabaki tukafanya midundo. Nikamwambia haina shaka. Kwa basi nikabaki tukafanya midundo, na huwezi amini beat ya Usizuge ni beat ambayo ndo siku ya kwanza nafika kwa Rich. Siku hiyo hiyo ndo tumepiga siku hiyo hiyo, kesho yake tukaingiza vocal, basi kila mtu bwana ngoma hii kali, ngoma kali. Tulikuwepo na Blaza Abidadi, basi ikabidi imalizike na iwe official kuiachia. Lakini ilikuwa ni beat ambayo nimeipiga siku hiyo hiyo na kufika pale, na siku hiyo hiyo nimepiga hiyo beat.
Yani mzuri ni shy, kimtazama na yo rangi ya Dubai.
Baada ya Rich Mavoko kuonekana amevutiwa na kipaji chako, kuonekana na uwezo wako ambao umeufanya, labda ulijisikiaje wewe kama producer, na umekuja ni msanii mkubwa wa siku nyingi, mkongwe, ametamani kufanya kazi na wewe, kama producer uliipokeaje hiyo?
Kwa mimi nilipokea kwa namna moja furaha sana, kwa sababu sikutegemea. Sawa, watu wanadupa unaweza unafanya, lakini sikutegemea kwa ule kwa appreciate kwamba ungekuwa mtu mwingine kwa amefanya ngoma gani, kuniletea hizo. Anko unafanya, basi akatuacha uhuru, tukapiga beat, basi kila nikimpigia beat Shebi Medicine anakuja anaingiza melody. Lakini akisikia beat anakuja anaingiza melody. Shebi na hivyo hivyo. Baadaye ndo alivyoniambia bwana baki. Basi kwangu mimi ilikuwa furaha sana, na hata anaenda kuitambulisha siku ya XXL mimi hakuniambia. Alinipigia tu simu, anko, kukawa heshima kubwa sana, nikaendelea Rich vipi? Bwana anko, mimi naenda kuitambulisha ngoma, sikiliza kipindi. Nikasikiliza kipindi na ni appreciate vizuri. Bwana ngoma imefanyika kwa Dupa, tumeenda kumalizia kwa Abidadi amefanya mixing. Basi ilikuwa kwangu mimi furaha sana, siwezi kuielezea, ila ilikuwa ni furaha sana kuaminika na mtu ambaye ana watu wengi sana wanamsikiliza na kumfuatilia.
Rich ni mtu ambaye akitoa nyimbo anakaa muda mrefu kidogo, anakuja anatoa nyingine, lakini hivi sasa Rich anatoa nyimbo anatulia, anatoa nyimbo anatulia. Wewe kama producer, hii ya msanii kutoa nyimbo anatulia, kutoa nyimbo anatulia, kwanza unaipokeaje kama hiyo? Unahisi ni sahihi au sio sahihi?
Kwa ujue kila kitu kina sababu zake. Mtu anaweza akawa anafululiza na sababu zake na asifululiza na sababu zake. Rich namfahamu kama msanii na tunafahamiana naye kama msanii tunafanya kazi, lakini kumchimba ndani huko sijui yeye na management yake wao wanapanga nini. Sasa mimi nikifika tu nakutana na manager, nakutana na Rich Mavoko, tunafanya midundo ni vocal tu, imeondoka. Kwa sijajua kwa yeye, lakini kwa mimi nahisi kwa sababu ana brandi, kazi kwake yeye kwamba anaweza akaachia nusu nusu kutokana na jinsi anavyojua fans zake wanataka nini. Kwa hiyo sijajua yeye kiundani kwa nini anafanya hivyo, lakini kwa upande wangu mimi naona sio sawa. Mtu atakiwa ufanye kazi back to back kama kweli umejipanga. Kwa yeye binafsi, kwa sababu msanii mkubwa siwezi kumuongelea.
Pia kitu kingine ambacho nimekipenda kutoka kwako ni mtu ambaye unafanya kazi na wasanii karibu wote. Ushafanya kazi na Zaidi, pia ni msanii wa hip hop, ushafanya na Chemical ni msanii wa hip hop. Kazi ya Zaidi ni kazi ambayo umekuwa kama niseme umeisample kutoka kwenye nyimbo ya Nicki Minaj.
Game lina vitobo si hofu na viziba. Nyerere gani yalimwacha mtoto kwenye msiba? Umehit kisa ameposti Mondi na Kiba. Wanabebwa na mbeleko zinaisha siku hizi, hasira zinanifanya jicho nyanya sipulizi.
Hii issue ambayo imekuwa kubwa kwa Tanzania, mtu akisample anakuwa wanaongea maneno mengi. Tuliona kwa Harmonize alisample beat ya Magix Enga na ikawa shida kidogo mpaka ikafikia hatua nyimbo yake ikafungiwa. Kwako haijawahi kukuletea shida labda kusample nyimbo ya mtu mwingine?
Kwangu hajawahi kuniletea shida, na mimi binafsi huwa sipendi kusample, na kutokana zaidi ana usemi wake mmoja kwamba uncle, mimi nikitaka kuflow katika biti za hivi huwa natoa zawadi kwa mashabiki zangu. Inakuwa sio ngoma ambayo mimi binafsi kutoka moyoni kwamba ndo tayari hii hapa official mzigo huu hapa. Anakuwa ni ngoma fulani ambazo anaziachia ili awepo kwa yule ambaye anamfuatilia, awepo katika rotation kwamba Zaidi ameachia kibao kipya, lakini inakuwa kama zawadi. Ipo ile na ipo nyingine tulifanya Jesus Walk. Yeah.
Jesus Walk ulifanya mwenyewe tena?
Na mimi pia.
Oh, yeah. Chemical pia ni mtu ambaye umefanya naye ngoma, na ngoma ya Chemical ambayo imekuwa kubwa saizi toka umefanya naye ni hii mistari ambapo kuna mistari alichana na wewe mwenyewe umeniambia kwamba unaipenda. So unaweza kuwa unaifahamu ni mistari ambayo alizungumzia, unaweza kutupa kidogo?
Anajisikia kuwa siwi nini, kudangadanga ende zake Ulaya.
Nipate li jamaa limba kwaya lipolepole kila kitu.
Najisikia kuwa kimalaya, nidangedange niende zangu Ulaya, nipate lijamali mbakwaya, niliporepole kila kitu lite fire.
Kwa mimi nimemwelewa mtu msichana fulani ambaye yuko hasa mgumu sana afu hataki mapenzi, yani yeye mkwanja mbele. Kwa hiyo nilipenda hizo vesi zake, nilipenda sana.
Uliposikia zile verse za yani zilivyokaa tu, au kumuuliza vipi mbona verse hizi?
Mwanzo nilishtuka na hii kimalaya, akasema haiwezi kuleta shida. Nikamwambia, ila sawa.
Piga tu.
Lakini wengi sana wakisikizaga nyimbo vesi ya pili huwa wanaipenda. Najisikia kuwa si nini hapa, amewaza nini hapa. Kwa hiyo nabaki tu hivyo, kazi ya sanaa.
Oh, yeah. Labda wewe uwezo wako nimeshauona kwamba unafanya biti za kawaida, unaweza ukafanya R&B, unaweza ukafanya hip hop, ukafanya mabiti ya aina yoyote. Labda singeli unaweza ukafanya.
Ya singeli ipo, nilifanya na Msaga Sumu, inaitwa Ndio Basi Tena. Sema ya kuipa nguvu tu, ila ipo. Inaitwa Ndio Basi Tena, singeli ya Msaga Sumu. Nafanya singeli, nafanya mziki ya gospel, gospel kabisa pure ya church na gospel ya modern, zote nafanya.
Kwa maana hiyo hata mziki wa singeli unaujua vizuri.
Mziki wa singeli nafanya, lakini mwanzo nilikuwa napigaga, sasa hivi huwa naita ma DJ wanagongesha, mimi napiga vinanda tu. Kama ya Msaga Sumu mtu akibahatika kuisikia ni DJ amegongesha tu kiki zile ya vibe, mimi napita juu na vinanda.
Oh, yeah. Harmonize ametoa siku ya jana wimbo wake wa singeli na imekuwa kama ni zawadi kwa mashabiki kwa sababu hatujamzoea kuona amepita kwenye miondoko ya namna hiyo. Wewe kama producer ambaye unafahamu muziki vizuri tofauti na sisi watu wa kawaida, unazungumziaje ile ngoma?
Kwa mimi naona ameonyesha uwezo, kwa sababu kila mtu alitegemea saizi ataleta mangoma hayo kama tulishazoea matempo yake akina Burna Boy, si ametoa hii si au ni hainishtui. Kwa alivyoleta mchiriku nafikiri kila mtu amedoubt. Vipi yani hata mimi mwenyewe nilishtuka. Ameachia mchiriku au imevuja. Kwa hiyo naona official, kwa mimi na respect sana, amewaza.
Kwa miondoko aliyopita mle, labda
Kwa miondoko alopita melody ni zile zile za zozoeleka za michiriku walizoimba gao zamani au kazi ya dukani. Kwa hiyo amefanya mziki wa nyumbani, kwa hiyo mimi nahisi iko good zaidi, iko poa sana.
vijana wengi wanaweza kuwa wanatamani kufanya kazi na wewe, lakini hawafahamu wanakupataje wewe. Wanamsikia tu Dupa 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 Dupa, lakini hawajui ni namna gani naweza nikamfikia Dupa nifanye naye kazi.
Okay. Anayetamani kufanya kazi na mimi, kwanza nimwambie tu habari njema ya 2020. Dupa sasa hivi yuko katika ofisi yake rasmi ambayo inaitwa Dreams na napatikana Ubungo Maziwa opposite na Movek Hotel, au unaweza ukachukua namba yangu 0717235079. Piga, ni SMS, ni WhatsApp, kote ipo.
Unafanya kazi na wasanii wa aina gani? Kwa sababu unaweza kuwa umeachia namba, lakini ukaja hadi wasanii ambao mtu kama mimi sijui kuimba, nikaja nataka niimbe, naongea naongea tu. Unafanya kazi na watu labda wa namna gani?
Mimi siongei uongo, si mtu wa kubagua. Ujue muziki ni feeling. Hata mimi nilianza kama sijui na baadaye nikaambiwa najua. Kwa hiyo yule ambaye hajui huwa nampokea na kumfundisha, ila kuna wale wabishi pia naishi nao, anakuja bwana, bwana upiti kwenye key bwana, bwana bro, mimi nishakupa mzigo wangu, nifanyie ngoma niende bwana, mimi siweki sign poa. Kwa mimi jamii zote hizo naishi nazo, atakayenisikiliza akafuata tuendeshane, nitamfundisha. Asiyetaka yule anaweka mzigo mezani niweke, basi mimi na mute sign, aendelee na shughuli zake.
Huwa hauhofii labda kuharibu brand yako, kwa sababu unaweza ukaweka labda mkwanja mbele, mtu akaja akaleta hata milioni ngapi hapa tunapiga kazi, lakini hajui kuimba, afu watu wakisikiza mziki mdundo ni mzuri, lakini mtu aliyefanya ngoma kama amefanya vibaya, waga hauhofii labda brand yako inaweza ikashuka?
Kuhofia kupo, lakini pale unapofanya na mtu afu hujaweka signature, kwa ni ngumu, labda yeye ndiye akatangaza bwana, hii ngoma nimefanya kwa Dupa. Lakini mimi paka kwanza wewe mwenyewe ukishaambiwa tuna mtu bwana tunafanya kazi afu mimi siweki logo yangu. Yaani lazima kwanza mtu lazima anywe, jamaa weki logo yako, na maana mimi naimba 4 kabisa sijui. Kwa hiyo bwana mimi nafanya kazi lakini siweki logo yangu. Utaondoka na beat yako wewe, mrusha hata mtu yoyote mtaani kwako, wewe fanya producer. Kwa bahati nzuri nakutana nao wabishi sio wengi, lakini wengine waelewa, nakuta unamtrain mpaka anafikia pale ambapo mtu akimsikia anajua huyu sasa anaimba.
Neno la mwisho labda kwa mashabiki zako ambao wanapenda kumsikiliza Dupa, wanapenda kufanya kazi, wanafuatilia sana kazi zako.
Ya, kwa watu ambao wanafuatilia, kwanza nawashukuru na wazidi kunifuatilia kupitia page yangu ya Instagram Dupa Dupa. Sitaki kuongea vitu vingi nika kama nafanya siasa, lakini Mwaka wa 2020 tumeipania sana kufanya vitu vikubwa ambavyo naamini 2019 ilikuwa trailer, kwa movie 2020 hapa.
Oh yeah.
Yep.
Mwaka 2019 ulikuwa ni Tera, movie ndio ile inaanza, nakwambia dupa na itwa Johnny na hii ni Mwendokasi TV, so chillax kana sisi, endelea kuwa karibu na sisi zaidi, tutakuletea magoma mengi, vitu vizuri vingi kutoka kwa watayarishaji, watu wengine mbalimbali ambao wanajua kazi, yani wanajua kazi za entertainment. So kana sisi, I go by the name JD John Monga, usisahau kusubscribe pamoja na kukaa na sisi muda wote.
Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.